Sikia leo Dominika ya mwaka ya 18 ya mwaka C inanikumbusha kisa cha bwana fulani aliyekuwa na wanawake wanne. Huyu bwana alipenda sana mke wake wanne na alitumia gharama kubwa kumnunulia vipodozi na mavazi maridadi. Pia alimpenda mke wake watatu na siku zote alitembea naye akimtambulisha kwa marafiki zake, kwa kuwa alikuwa mrembo kama malaika. Vile vile alimpenda mke wake wa pili kwa kuwa kila alipokabiliwa na shida, mke huyu alikuwa faraja na msaada mkubwa kwake. Hata hivyo, bwana huyu alikuwa na mke wa kwanza ambaye hakumpenda wala kumjali, japo mke huyu alimpenda sana mume wake na alikuwa mwaminifu sana kwake. Siku moja yule bwana aliugua sana na alijua kifo kiko mlangoni kinabisha hodi. Akaiambia nafsi yake, kwa kuwa nina wake wanne, nitachagua mke mmoja ninayempenda sana, tufe wote ili tukaishi tena pamoja huko paradizini. Akamwomba mke wake wanne afanye chochote ili afe pamoja naye na wazikwe pamoja kaburi moja. Mkewe akamjibu huku akijiondokea,
Hapana bwana, uzizu, kila mmoja afe wa kwake.
Ikabidi amuite mke wake watatu, akamwomba atumie njia yoyote ile ili wafe wote pamoja. Mke wa tatu akamjibu akamwambia, maisha ni mazuri sana duniani, wewe kufa peke yako, mimi niko tayari kuolewa tena na mume mwingine. Akaamua kumwita mke wake wa pili, akamwambia vile vile kama alivyowaomba wake zake wawili. Mke wa pili alimjibu, pole sana kwa jambo hili, sitaweza kukusaidia, ila nitakusindikiza mpaka makaburini utakapozikwa, mwisho wa safari. Matumaini ya yule bwana yalipotea, na wakati huo akaanza kusikia baridi kali mwilini na kutetemeka na kuwa na kwikwi. Hapa akasikia sauti kwa mbali kutoka kwa mke wake wa kwanza akisema, mimi niko tayari kuondoka na wewe, nitakufuata popote utakapokwenda. Yule bwana akafumbua macho kwa taabu, akatazama, akamwona mke wake wa kwanza amekonda sana kama mgonjwa mwenye utapiamlo. Kwa huzuni nyingi, yule bwana akasema, na nukuu, laiti ningejua kuwa wewe ndiye mwenye mapenzi mema nami, ningekutunza na kukugharimikia kadiri ya uwezo wangu. Lakini sasa nimechelewa, siwezi kufanya hivyo. Majuto ni mjukuu, ninajuta Kwa kutokujali. Mwisho wa simulizi la kisa cha bwana aliyekuwa na wanawake wanne. Tunapata fundisho gani kutoka kisa hiki? Fundisho ni kuwa maisha ya kila mmoja wetu yanatupa picha kuwa kila mmoja wetu anaishi na wake wanne. Kila mmoja wetu anaishi na wake wanne. Hawa wake wanne ni akina nani? Hawa wake wanne, wa kwanza ni roho yako, wa pili ni marafiki wako, wa tatu ni mali yako, na mke wa nne ni mwili wako. Mke wa nne ambao ni mwili wako, unatumia gharama kubwa kupendezesha, kulisha, kunywesha, kuvisha, kupamba kwenye saluni na kadhalika, lakini utaenda na mwili wako paradizini wakati wa kifo chako. Mke wako wa tatu ni mali yako, japo tunahangaika kuitafuta, tunapokufa hatuendi nayo popote. Wanaobaki nayo ni wale tunaowaacha nyuma. Hapa mtafiti fulani amesema, na nukuu, sanda hazina mifuko ya kibindoni. Mke wako wa pili ni familia na marafiki au wapambe wako. Hata wakitupenda sana na kuwa karibu sana na sisi katika kutuguza, wakijitahidi roho isitoke, lakini hawawezi kufa na kuzikwa na sisi. Unachoweza kufanya ni kutusindikiza hadi makaburini wakiomboleza, na sio zaidi ya hapo. Mke wako wa kwanza ni maisha yako ya kiroho, maisha yako ya imani yanayojidhihirisha kwa njia ya matendo ya uaminifu na uadilifu, upendo na ukarimu, uchaji na wema, ukweli na haki, hekima na utu. Biblia inasema na nukuu, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana. Naye Roho asema, naam, watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya 13. Maandiko matakatifu yanatualika tusiwe kama tajiri mpumbavu. Yesu anamkemea tajiri aliyekuwa na shamba lililozaa sana, na alipovuna akavunja maghala ya zamani na kujenga mapya yaliyokuwa makubwa kuliko ya kwanza, ili aweze kuhifadhi nafaka yake yote. Kisha ajiambie, ewe nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, Usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Rejea Injili ya Luka sura 12 aya 16 hadi 20. Tajiri aliitwa mpumbavu. Tajiri mpumbavu alikuwa tajiri mpumbavu kwa sababu saba zifuatazo. Mosi, alikuwa mpumbavu kwa sababu alishindwa kabisa kujua maana na lengo la maisha yake hapa duniani. Soma waraka kwa Rumi sura 14 aya 17, barua ya Yakobo sura ya 3 aya 13 hadi 18 na Zaburi ya 14 aya ya kwanza. Hakumkaribisha Mungu aliyemuumba moyoni mwake na katika maisha yake. Tajiri mpumbavu ni kama alikuwa ameolewa na malimwengu na kuwa na muda wa kusali na kumwabudu Mungu, isipokuwa alikuwa mtumwa wa miradi na malimwengu. Biblia husema kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima. Soma kitabu cha Sira sura ya kwanza aya 14. Pili, tajiri alikuwa mpumbavu kwa sababu alishindwa katika wajibu wake wa kumrudishia Mungu shukurani. Biblia inatuagiza ikisema, na nukuu, mpe Mungu mkuu kama alivyokupa, uwe mkarimu kwa kadiri ulivyo navyo, maana Mungu ndiye anayelipa, naye atakulipa mara saba. Mwisho kunukuu kutoka kitabu cha Sira sura ya 35 aya 12 na 13. Tatu, tajiri aliitwa mpumbavu kwa sababu alijiona mmiliki wa kitu ambacho kilikuwa ni mkopo. Alipashwa kurudisha huo mkopo pamoja na riba au faida. Aliitwa mpumbavu kwa kuwa alijipanga kufyeka mkopo au kile kilichokuwa dhamana. Hakujua kwamba anapaswa kurudisha huo mkopo pamoja na faida, yeye akaanza kufyeka, kufurahia. Biblia inaonya na nukuu, wengi hudhani mkopo ni zawadi na kuaibisha hao waliowasaidia. Mtu atabusu mkono wa mtu mwingine mpaka amkopeshe na kunongoneza juu ya mali ya jirani yake, lakini wakati wa kulipa mkopo atachelewa. Atalipa kwa maneno mengi matupu na kudai kukosekana kwa wakati. Kama anaweza kulipa, atamlipa labda nusu. Taendelea kusoma hapo kutoka kitabu cha Sira sura 29 aya ya 4 hadi ya 7. Nne, tajiri alikuwa mpumbavu kwa sababu alisahau kuwa maisha ya hapa duniani ni mafupi na tuko maujaji. Biblia inasema na nukuu, utufundishe ufupi wa maisha yetu ili tuweze kuwa na hekima.
Mwisho kunukuu kutoka Zaburi ya 90 aya 12. Maandiko matakatifu yanaendelea kutukumbusha na ya nukuu, maana hapa duniani hatuna mji wa kudumu, lakini tunautafuta ule unaokuja. Mwisho kunukuu kutoka waraka kwa Waibrania sura ya 13 aya 14. Tano, tajiri alikuwa mpumbavu kwa sababu alimwibia Mungu. Alikuwa mwizi, alimwibia Mungu. Biblia inasema na nukuu, je, ni sawa mtu kumwibia Mungu? La, lakini ninyi mnaniibia. Walakini ninyi mwauliza, tunakuibia kwa namna gani? Naam, mnaniibia kuhusu zaka, sadaka na dhabihu zenu. Hampendi kuzilipa, kuzitoa. Usipozitoa zaka umemwibia Mungu. Usipotoa sadaka inayotakikana umemwibia Mungu. Leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha. Kisha mwaweza kunijaribu. Nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama sitayafungua madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele. Mwisho wa kunukuu toka kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya 8 hadi ya 10. Sita, tajiri alikuwa mpumbavu kwa sababu alisahau amri kuu ya mapendo aliyotupatia Bwana Yesu Kristo. Soma barua ya kwanza ya Yohane sura ya 3 aya 11 hadi 18, kitabu cha Sira sura ya 35 ya 6 hadi ya 15, barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 9 aya 6 hadi 12. Tajiri alikuwa na mkono wa birika. Tajiri alishindwa kuzingatia agizo hili la Mtakatifu Paulo mtume kwa Timotheo, na nukuu, waamuru watu wote walio matajiri katika mambo ya maisha ya sasa wasijivune, wasiweke tumaini lao katika mali isiyoweza kutegemewa, bali wamtegemee Mungu ambaye kwa ukarimu hutupatia vitu vyote tuvifurahie. Waamuru watende mema, wawe matajiri katika matendo mema, na wawe wakarimu na walio tayari kuwashirikisha wengine mali zao. Kwa namna hiyo watajiwekea hazina ambayo itakuwa kwao msingi imara kwa wakati ujao. Hapo wataweza kujipatia uhai ambao ni uhai wa kweli. Mwisho wa kunukuu kutoka barua kwanza ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 aya ya 17 hadi ya 19. Tajiri alikuwa mpumbavu kwa sababu alisalimisha maisha yake katika mali, alisalimisha maisha yake katika mali na kuanza kuiabudu badala ya kumwabudu Mungu awezaye kumwokoa. Biblia husema na nukuu, wapumbavu hujisemea moyoni, hakuna Mungu.
Wote wamepotoka kabisa, wametenda mambo ya kuchukiza, hakuna hata mmoja atendaye jema. Mwisho wa kunukuu kutoka Zaburi ya 14 aya ya kwanza. Pia rejea kitabu cha Sira sura 16 aya 21 hadi 23. Nihitimishe nikikualika tushiriki pamoja kumwomba Mungu mambo mawili. Tumwombe Mungu mambo mangapi? Mawili, kadiri ya mwandishi wa kitabu cha Methali. Ndio nahitimisha nayo nikiyanukuu. Turudie kwa pamoja. Uniondolee uongo na udanganyifu.
Uniondolee uongo na udanganyifu.
Usinipe masikini wala utajiri.
Usinipe maskini wala utajiri.
Unipatie chakula ninachohitaji.
Unipatie chakula ninachohitaji.
Nisije nikashiba nikakutukana.
Nisije nikashiba nikakutukana.
Nikasema, Mwenyezi Mungu ni nani?
Nikasema, Mwenyezi Mungu ni nani?
Au nisije nikawa masikini nikaiba.
Au nisije nikawa maskini nikaiba.
Na kulikufuru jina lako, e Mungu wangu.
Na kulikufuru jina lako.
Amina.
Amina.
Soma kitabu cha Methali sura ya 30 aya 7 hadi 9. Kristo.